City Light, na hii ni sehemu ya 11. Mtunzi wa simulizi hii ni Bwana Mogi Shine. Unaweza ukawasiliana naye kupitia nambari ya 0621 30 24 36. Msimulizi ni mimi Anko J kutoka hapa Simulizi Mix. Instagram napatikana kama Anko J, andika tu kwa Kiswahili Anko J. Simulizi hii utaipata kupitia YouTube channel Simulizi Mix, lakini pia kupitia SMix app inayopatikana Google Play Store. Basi utajipatia mwendelezo wa simulizi hii kwa haraka zaidi. Katika sehemu iliyopita tuliishia pale ambapo bibi harusi pamoja na bwana harusi waliingia ukumbini wakiwa katika red carpet bwana, wakitembea taratibu huku watu wakiwashangilia kwa kupendeza kwao. Lakini ghafla lile gauni ama shela halikubana vizuri bwana, maeneo ya kifuani walivyokuwa wanatembea, gauni likashuka chini taratibu kabisa pwa. Bwana Yusufu ambaye ni bwana harusi kucheki hivi bwana, mchumba wake gauni limeshuka mpaka chini, ilibidi ainame ili ampandishe asiendelee kuaibika mke wake huyo hapo ukumbini. Kitendo cha bwana Yusufu kuinama, suruali yake bwana ikaachia maeneo ya makalio. Ndugu yangu, kiukweli ndugu wa bwana harusi na bibi harusi kwenye umati wa watu walihaibika mno. Yaani umaarufu wa baba yake Yusufu alivyojulikana kwa utajiri wake, lakini kwenye harusi ya kijana wake mpendwa kabisa waliaibika familia nzima pamoja na wageni waalikwa. Kuna wapo ambao walicheka, wapo wenye heshima zao walifumba macho ili wasione kilichoendelea. Vilevile mmiliki wa kampuni ya Meremeta ambayo ilihusika na kila kitu kuandaa ile sherehe, hasa hususan kwenye mavazi, nao walialikwa. Ile aibu iliwaangukia pamoja na wao. Amina alijikuta akihaha baada ya kushuhudia kazi aliyoisimamia yeye, yaani kushona suti ya bwana harusi na bibi harusi. Kazi yake haikuwa imara hata kidogo. Amina alijikuta akikodoa macho na kukosa cha kufanya. Basi MC alishika maiki na kutangaza sherehe kuhairishwa hadi siku itakayopangwa tena ya kufunga ndoa, kutokana na mavazi waliovalia bwana harusi na bibi harusi hayakuwa imara. Mzee Aaron, tajiri mkubwa, kwanza aliinuka kwa aibu na kumshika shati meneja wa kampuni ya Meremeta.
Ndugu yangu, umeniaibisha mimi pamoja na ndugu zangu wote waalikwa. Mlinitafuta na kuniambia mna fundi mzuri ambaye amesomea Marekani, ana uwezo mkubwa. Sasa nini mmekifanya? Nakuuliza, nini mmefanya? Au mlipanga kuharibu ya harusi ya mwanangu?
Mzee aliwaka kwa hasira.
Sikia, kwanza mnataka mrudishe gharama zote nilizoandaa sherehe hii. La pili, nawapa sampo ya kitambaa pamoja na matirio yote ya nguo ambazo mtazirudia upya za bwana harusi na bibi harusi, tena sio hapa Tanzania wala Afrika Kusini. Mtaagiza kutoka Paris, Ufaransa, na huyo pa wiki moja tu vitu viwe vimekamilika. Sijui mtatapata wapi, sijui mtapata fundi wa namna gani. Wewe ndiye uliniomba kazi kwamba unaweza ukasimamia shughuli yote.
Mzee Aaron aliongea na meneja wa kampuni ya Meremeta na alivyomaliza aliondoka na kuacha ukumbi, watu wakabaki kwenye mataa. Vyakula vilivyopikwa viligaiwa kwa watu, watu wakala na kutawanyika, huku wakisubiri kusikia tarehe nyingine ya kufunga ndoa. Bwana harusi na bibi harusi baada ya kuaibika mbele ya watu walichukuliwa upesi na kuingizwa kwenye gari. Safari yao ilianza kurudi majumbani mwao, maana ilikuwa ni aibu kubwa, gauni la bibi harusi limepwaya na kudondoka chini. Basi bwana fundi wetu internationali Amina alichukuliwa na uongozi wa kampuni ya Meremeta na alianza kulaumiwa.
Yaani we Amina, ukajifanya fundi mzuri, umesomea Marekani, Kumbe hamna kitu bogus wewe. Umeaibisha kampuni Amina. Sasa tunafanyaje sisi? Ushaharibu sifa ya kampuni? Nenda kamlete mamako ambaye ndiye aliyekuombea kazi kwenye kampuni ili aje atusaidie turudishe gharama zilizotumika kuandaa ile harusi.
Amina akiwa kanyong'onyea alirudi nyumbani kisha akamchukua mama yake na kumpeleka kwenye kampuni ya Meremeta. Kwa kuwa yeye ndiye aliyemdhamini mwanae na mwanae ndiye kafanya makosa, na pesa inayotakiwa kurejeshwa si pesa ndogo, ni zaidi ya milioni 30. Mama Isaac ikiwa hana neno la kusema, aliambiwa alipe milioni 15. Hakuwa na pesa ya kutosha, ilibidi akakope pesa kwenye benki, aweke hati miliki nyumba anayokaa, ndio akopeshwe ile pesa aweze kulipa hizo hela. Alifanya vile na alipata pesa na kulipa. Akaongea na mwanae.
Amina mwanangu, nilijua nikimiliki pesa za mzee Lisu nami nitakuwa tajiri, lakini bado kugumu mno mwanangu. Ninavyokuambia hadi sasa nina madeni kwenye benki yasiyopungua milioni 35. Kibaya zaidi, hadi kampuni ninayomiliki nayo ina deni kubwa, na nimeambiwa ndani ya muda wa miezi miwili niwe tayari nimelipa. Hapa mamako sina pesa kutosha, ila nitaongea na mwanangu Isaki ili tuuze nyumba yake iliyopewa na mzee Lisu ili nilipe hata deni moja, la sivyo tutakosa hadi mahali pa kulala.
Amina alimwelewa mama yake na kumwahidi ya kwamba atakuwa makini. Basi bwana, siku hiyo ilipita. Mama Isaki mambo yalizidi kuwa magumu, hasa kuwa na mikopo mikubwa mikubwa ya benki. Tukirudi maeneo ya Buguruni, tunamwona Jeff akiwa akisimama kwenye kituo cha kuweka mafuta. Alikuwa na gari yake. Kwa mbali alimwona mbibie Penina akiwa kashika makaratasi mkononi. Jeff alijiwazia, hivi yule si bibi Penina au naota? Jeff ilibidi amuite Penina.
Penina! Penny!
Kweli bwana, alikuwa ni yeye Penina. Aligeuka na kuangalia nani kamuita. Penina kucheki vizuri, alimwona ni Jeff, kijana ambaye anampenda sana, ila hajabahatika kupata muda wa kuongea naye amweleze namna anavyompenda. Penina akiwa na makaratasi yake, alivyomwona Jeff alikimbia na kwenda kumkumbatia. Penina hakujali wingi wa watu, aliamua kuonyesha hisia zake kwa Jeff. Alimkumbatia na kumbusu mabusu mengi kweli kweli. Vile vile Penina alishindwa kujizuia na kumwambia Jeff, kwa kipindi kirefu nilikuwa nakutafuta, natamani nikueleze jinsi ninavyokupenda, lakini sikufanikiwa kukuona.
Jeff, please, mwenzako nakupenda.
Ukweli bibi Penina aliongea kwa hisia sana, huku machozi yakamtoka. Jeff alimkumbatia na kumwambia, oh, Penina, huna haja ya kulia, nyamaza, futa machozi. Mimi nipo, vile vile tutaendelea kukutana na mambo yatakaa sawa tu. Jeff hakutaka kumpa jibu baya, aliamua kumwambia vile. Penina, unaenda wapi na haya makaratasi ya kazi gani? Penina alitabasamu na kumwangalia Jeff machoni, akaanza kujisemea mwenyewe moyoni,
jamani, umkaka mzuri, kwa nini hataki kunikubalia? Mbona hata mimi mzuri?
Penina akiwa kwenye dimbwi zito la mawazo alishtuka akitikiswa na Jeff. Penina, Penny, haya makaratasi ya kazi gani?
Oh, samahani Jeff, haya makaratasi yana ujumbe mzuri. Mimi ni mfanyakazi wa kampuni ya Meremeta inayohusika na mambo ya urembo, na kama mfuatiliaji wa magazeti na taarifa za habari, najua kitu kilichotokea juzi nilikisikia Jeff.
Ndio, nilikisikia kwamba mtoto tajiri Aaron aliaibika ukumbini pamoja na bibi harusi wake.
Ndiyo hivyo, ila kwa sasa tunatafuta mafundi mtaani wenye uwezo wa hali ya juu. Kampuni ipo tayari kumlipa mtu atakayeshona vizuri ili waweze kurejesha sifa ya kampuni, maana hadi sasa kampuni imeonekanika haina washonaji wazuri. Vile vile imeonekana kampuni haina wapambaji wazuri. Jeff aliposikia kampuni ya Meremeta inatafuta wafanyakazi wenye uwezo wa kushona, moja kwa moja Jeff aliwaza mtu anayemkubali kwa asilimia zote ni Bibi Latifa. Ana uwezo mkubwa sana, japo anashonea mtaani, lakini kiwango chake ni kikubwa mno. Jeff aliwaza ni heri ampe dili hilo Latifa, kama atapata pesa nzuri ataweza kujisogeza katika hatua nzuri. Jeff kabla hajamjibu Penina kama kuna mtu anamjua, ilibidi amuulize swali. Penina, hivi zile nguo nani alishona za yule bwana harusi na bibi harusi? Jeff, nadhani unamjua vizuri. Ni binti fulani kaja tu juzi juzi. Aliendaga kusoma masuala ya urembo Marekani, lakini bado hana uwezo wa kushona vizuri. Ni mtoto wa mama Isaac, wanamuita Amina.
Kumbe huyo eh? Yaani Amina umeenda kusoma Marekani kwa pesa za mzee wa watu, Mzee Lisu, ambaye mlitaka kumuua, na bado hana uwezo wa kushona. Kweli mali ya kudandia siku zote huwa ni hasara mtupu.
Penina, panda gari twende nikakuonyeshe fundi wa ukweli ambaye anajua kushona vilivyo, na imani akienda kwenye hiyo kampuni yenu ataweza kurudisha sifa ya jina la kampuni na likarudi kama awali. Basi bwana, Penina alipanda kwenye gari ya Jeff na walienda moja kwa moja hadi kwa Bibi Latifa. Walifika Vingunguti, walipaki kwenye ofisi yake. Kwanza Penina alishangaa kuona ofisi ndogo ya kushona, ila ilikuwa imejaa wateja wakisubiri nguo. Magari yamepangana. Penina ikabidi aulize,
Jeff, hii ofisi nani yuko hapa eh? Alafu yuko sehemu ya uswazi, lakini magari yamepangana na watu wanamsubiri amalize kushona.
Penina, usiwe na wasiwasi. Wewe si unatafuta mfanyakazi mwenye uwezo wa kushona, si ndio? Basi tulia, twende ndani. Utampata huko huko huyo mtu, utaongea naye na akikubali basi utampeleka kwenye hiyo kampuni. Basi bwana, Jeff na Penina waliingia na kumkuta Latifa yuko bize na kushona nguo. Penina alitupa jicho lake, alikuta ni Latifa amekaa kwenye kiti akishona, huku wateja wamejaa wakisubiri nguo. Alitoa jicho lake upande wa pili, aliweza kumwona mama mmoja ambaye ni kilema, mguu mmoja umekatika, na alikuwa yuko bize anakata kitambaa. Kwanza Penina aliona wivu. Yaani Latifa ambaye alikuwa anamuona mchafu mchafu na wa kijijini kawa fundi, tena fundi anayeaminika. Penina akazidi kukumbuka siku ya kwanza alivyokutana na Latifa, alimsaidia sehemu ya kulala kwenye chumba chake. Wakati huo Latifa alikuwa bado hajamuona Penina wala Jeff kama wameingia kwenye ofisi yake. Kutokana na ubiza aliokuwa nao Latifa hakuwaona kabisa. Penina akawaza, endapo Latifa atakubali kwenda kushona kwenye kampuni yao, yani yeye atamwita Latifa bosi. Penina akaona hapa siwezi kukubali Latifa aende kwenye hiyo kampuni, ataweza kuwafunika watu wote, hata Amina ana uwezo wa kumfunika pia. Penina aliamua amshike mkono Jeff na kumwambia tuondoke hapa, hamna fundi. Sio kwamba Latifa hawezi kushona kama Penina alivyosema, la hasha. Penina ameona wivu ya kwamba akimpeleka Latifa kwenye kampuni atakuwa juu zaidi yao. Kabla Jeff hajakubali kuondoka bila kuongea na Latifa, pembeni kulikuwa kuna wateja sita na walikuwa wakijadili jambo. Mama mmoja mwenye umri uliosogea kidogo, kichwa chake kilikuwa kimeanza kuota mvi, alikuwa akitoa wazo na kusema, jamani, huyu binti anayeshona nimempenda bure, Alafu nimesikia taarifa za kampuni kubwa Meremeta inatafuta fundi mzuri wa kushona. Yaani mimi naona huyu binti akienda hapo atafaa sana. Mara mama mwingine wakasapotiana, bwana ndio anafaa huyu dada tumpeleke akajipatie pesa nzuri. Nasikia bwana Meremeta wanalipa vizuri. Latifa kusikia vile yale maneno, aliinua kichwa, ndipo aliweza kumuona Jeff kasimama na Penina. Latifa aliita,
Jeff, umekuja kumbe, karibu ukae. Ha, uko na Penina? Wao, nimekumisi sana Penina.
Latifa aliinuka ili amkumbate Penina kwa kupoteana kwa kipindi kirefu, lakini ile anafika karibu na Penina, Penina alimzuia na kumwambia, sitaki salamu yako, nimesema sitaki. Latifa alishangaa kwa nini Penina anakata salamu yake. Latifa alijisikia vibaya.
Ina maana hadi watu wanataka kumpeleka Latifa kwenye kampuni ya Meremeta. Sasa kwa taarifa yake, kuanzia leo namchukia sana Latifa, na akipelekwa kwenye kampuni nitamfanyia visa hadi aache kazi.
Penina alijiwazia hivyo kisha akaondoka pasina kuaga. Ila anafika mlangoni alikutana na meneja wa kampuni yao ya Meremeta akiwa kashikilia picha ya Latifa na kuuliza watu, jamani, mnamjua huyu fundi wa kushona nguo? Penina alikosa namna ya kumkatalia bosi wake.
Boss, nimeongea naye ila anaonekana hayuko tayari kwenda kujiunga na kampuni yetu.
Eh? Yuko wapi huyo Latifa? Penina ilibidi amwonyeshe, maana hakuwa na namna, na endapo ataficha kuwa hajaonana na Latifa, anahofia hata kazi anaweza kakosa. Meneja aliingia na kushangaa watu wamejaa, huku wakimpa sifa kedekede bibi Latifa. Meneja alisalimia kila mtu na watu waliitikia. Baadhi ya wamama walianza kuzungumza kwa lugha ya chini chini. Jamani, huyu ndo meneja wa kampuni ya Meremeta bwana. Afadhali amekuja, maana kampuni yao imekuwa na sifa mbaya. Akimpata huyu Latifa atarudisha kampuni na jina itakuwa kubwa. Yalikuwa ni maneno ya watu, lakini meneja aliweza kumwona Latifa na kumsogelea.
Karibu.
Asante. Asante Latifa. Samahani kwa usumbufu.
Bila samahani. Boss, karibu sana.
Nilikuwa na maongezi na wewe ya faragha kidogo. Naomba kwa dakika 3. Latifa hakubisha. Aliacha kazi yake kisha akainuka na kwenda kumsikiliza meneja. Meneja akaanza kujieleza kwamba anatokea kampuni ya Meremeta inayojihusisha na masuala ya urembo. Latifa alitabasamu na kusema, hiyo kampuni naijua bosi, huna haja kujielezea sana.
Bosi, mimi naijua hiyo kampuni. Niambie nikusaidie nini?
Meneja alimeza funda moja la mate na kueleza kilichomleta, ya kwamba anataka wafanye kazi naye huku akiahidi kumpa mshahara mnono.
Bosi, hapana, mimi siko tayari kwenda kufanya kazi kwenye hiyo kampuni.
Kwa nini? Sababu gani zinakufanya usikubali kwenda kufanya kazi kwenye kampuni yetu, Latifa? Kwa nini?
Mimi niko hapa na mama yangu ni kilema. Japo ndiye aliyenifundisha kazi ya kushona, lakini ni kilema, siwezi kumwacha peke yake ashone, hivyo nilimwahidi nitakuwa naye kwa kipindi chote.
Latifa, kuhusu mamako usijali. Kama naye ana uzoefu wa kushona, tutamchukua wote kwa pamoja. Tageti yetu sisi ilikuwa ni wewe. Alafu vile vile wewe ndo tumesikia watu wengi wanakutajataja ni fundi mzuri. Please tunakuomba utufikirie. Latifa alikuwa na msimamo mno.
Hakuwa na tamaa ya pesa. Akamwambia meneja, mimi sina uamuzi hata kidogo. Huyu mama kanilea, nilikuwa sijui lolote. Yeye ndiye kanifunza mambo yote haya.
Boss, mimi nilikuwa sijui chochote. Na yeye ndo kanilea huyu mama. Hivyo kaongee naye. Akikubali tutaenda, akikataa mimi siwezi kwenda.
Meneja alichoka. Hajawahi kupata msichana mwenye msimamo kama Latifa. Latifa hakuwa na tamaa na kazi hiyo. Meneja alishangaa. Bibi Latifa alikuwa na msimamo. Meneja akajisemea, baadhi ya wafanyakazi wanalilia kampuni yetu wafanyakazi, lakini Latifa karizika na ushonaji wake wa mtaani ambao anapata pesa ndogo ndogo. Basi meneja hakukata tamaa, ilibidi amwendee Mama Zulfa ambaye ndiye kilema na ndiye kamlelea Latifa na kumfundisha kushona. Meneja alimueleza kila kitu mama yule. Mama Zulfa naye akagoma na kusema hapana, kampuni huwa zinapoteza kiwango cha kushona kutokana na kuchagua kazi.
Hapana, kwa kweli sitaki mwanangu ashuke kiwango cha kushona.
Meneja akawaza mbali sana. Mzee Aroni kawapa wiki moja tu kila kitu kiwe kimekamilika, na hadi sasa zimebaki siku 3 na bado hawajampata fundi wa kushona. Wamempata Latifa, lakini Latifa anaonekana hayuko tayari. Meneja akawaza jambo.
Sasa mama, namwomba Latifa binti yako kwa siku 3 tu afanye kazi fulani, akimaliza atarudi ili tusifungwe na tusiharibu nguo za watu. Hivyo hatutomsainisha mkataba Latifa. Atafanya kazi kwa siku 3 tu na tutamlipa pesa yake.
Kama ni hivyo hakuna shida. Basi meneja akamwambia Latifa afike kesho mapema ili aweze kupewa hiyo kazi. Akimaliza ataendelea na kazi zake za mtaani. Basi bwana, kwa kuwa mama amesharuhusu, Latifa hakuwa na kipingamizi. Alikubali kwamba kesho atawasili. Jeff alitabasamu kuona Latifa ana msimamo na anaipenda kazi yake. Basi Jeff aliaga na yeye anaondoka narudi nyumbani. Lakini kabla hajaondoka, Latifa alimwambia, subiri Jeff, kuna zawadi hii ya baba mzee Lisu alinisaidia sana. Mwambie nimemkumbuka pia. Mpelekee zawadi ya suti safi. Mwambie nimeshona mwenyewe kwa mikono yangu.
Tena nilizidesign kwenye daftari alilonunulia. Mpelekee bwana Jeff.
Okay, Latifa usijali, nampelekea. Jeff alimchukua Penina kisha wakaondoka. Lakini yuko kwenye gari, Penina alikuwa haongei. Penina aliwaza tu ya kwamba Latifa anakwenda kuwa bosi kwenye hiyo kampuni ya Meremeta. Ndicho kitu kilichokuwa kinamuuma Penina. Jeff alimtazama na kumuuliza, wewe vipi, mbona umepoa kama maji kwenye mtungi?
Usijali Jeff, niko poa tu. Yaani hata hamu ya kuongea sina.
Siku mpya iliwadia na Bibi Latifa akajiandaa vyema kwenda kwenye kampuni ya Meremeta ili akafanya hiyo kazi aliyopewa. Alichelewa kidogo na kufika mida ya saa 3. Alikuta wafanyakazi wote wamefika na wapo kwenye majukumu yao. Meneja alianza kupata hofu, huenda Latifa amekataa kwenda kufanya hiyo kazi nao. Meneja alikuwa kila muda akiangalia simu yake. Alikuwa ameshikilia kitambaa ambacho alikuwa amekiagiza kutoka Paris, Ufaransa, kwa ajili ya kufidia kazi waliokuwa wameharibu siku za nyuma zilizopita. Siku hiyo Bwana Amina alikuwa akiongea Kiingereza na meneja, na alikuwa akijaribu kumshawishi meneja ampatie kazi kwa mara ya pili ashone, na akaahidi Amina hatoharibu tena. Lakini meneja akamgomea, we kenge maji.
Kwanza elimu yako ni ndogo, huna uwezo wa kushona nguo za maharusi Utakuwa unafanya kazi ya kupaka makeup tu.
Amina alichukia meneja kuona kiwango chake ni kidogo kwenye ushonaji. Aliondoka Amina kwa hasira na kwenda kukaa kwenye mashine ya kushonea. Walikuwa wako na Bibi Penina pamoja na Sesi, walikuwa wakishona baadhi ya nguo za wateja. Mara mlango wa meneja uligongwa. Meneja karuhusu aliyegonga aingie ndani. Alikuwa ni Bibi Latifa, kitu kilichomfanya meneja atabasamu. Latifa alisalimia kwa heshima.
Latifa, asante kwa kuitikia wito, ila hatuna muda wa kuchelewesha. Latifa, naomba ukakae kwenye mashine uweze kushona hizo nguo zinazotufanya tunakosa hata usingizi.
Meneja, nimekuja. Ondoa wasiwasi, nitafanya hiyo kazi yako, itaenda vizuri. Basi meneja alimpeleka Latifa mahali waliko wafanyakazi wengine. Latifa alishangaa kuwaona Amina pamoja na Penina wamekalia kwenye mashine za kushonea. Dada Amina, umerejea Tanzania salama? Vipi nawe Penina, habari za asubuhi? Alisalimia Latifa, lakini cha ajabu hakuna aliyeitikia. Amina alikuwa na dharau mno. Kwanza alitoa miwani kwa mapozi. Mapozi kweli kweli, mapozi na we, mapozi na wewe. We binti, hivi ukiniangalia jinsi nilivyo, naweza kuwa na undugu na wewe? Sema shida yako kisha uondoke. Kama una shida ya pesa nikupe ukanywe chai. Naona una njaa njaa, umekuja kuomba msaada. Hebu niambie, nani kakwambia nafanya kazi hapa? Amina aliongea kwa dharau na kisauti chake kibaya. Akatoa shilingi 20,000 na kumtupia Latifa. Chukua hizo kanywe chai. Undugu nawe mimi sinaga. Alisema hivyo Penina huku akiunyonga mdomo wake na kuachia msonyo. Latifa alitabasamu na kuinama akokota pesa alizompa Amina ili kanywe chai. Latifa akaziweka kwenye meza na kumwambia, Dada Amina, asante. Sijaja kuomba pesa ya chai, ila nilikuja hapa, meneja aliniita. Hivi we Amina, na elimu yako ya darasa la 7, unafikiri meneja akakuita hapa kwa kazi gani? Labda akakuhurumia akupe kazi ya kufanya usafi kwenye hili ofisi, ufagie na kudeki. Mpuzi wewe. Hivi vitu tulivyokalia utishie kuviona tu vimekaliwa. Kwa elimu yako ya darasa la 7, nyo. Amina aliongea kwa nyodo sana, tena maneno makali. Hakujua kabisa kama Latifa alishakuaga fundi mzuri wa kushona anayesifika huko mtaani. Yeye Amina aliendelea kumdharau kama kipindi cha zamani bwana. Wakati huo alikuwa anaongea, meneja alikuwa kaenda kwenye ofisi yake ili akachukue vitambaa amkabidhi Latifa aweze kushona zile nguo za maharusi. Meneja akafika. Amina na Penina, naomba mumpisheni huyu fundi mpya aweze kufanya ile kazi ambayo nyinyi mmeiharibu. Hivyo nyie mtaenda kufanya kazi kwenye kitengo cha makeup, ila huyu binti anasimamia shughuli nzima ya kushona nguo. Naombeni mtoke hapo.
Ha?
Meneja, unasema nini? Huyu chokora umemwokota huko huko polini polini aje ashone nguo za maharusi?
Ha? Wewe Amina, huyo Latifa anaweza kushona, hata mimi nimeshuhudia.
Penina alimnong'oneza Amina. Amina aliinuka na kumshika mkono Latifa na kumwambia,
wewe toka hapa, toka Latifa, toka, toka, toka.
Amina akaanza kumfukuza Latifa. Je, nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa simulizi hii. Niliyekusimulia naitwa Anko J pale Instagram.